Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imesema kuwa itafanya uchunguzi wa kina wa matamshi ya Naibu Rais William Ruto kwamba kuna njama ya kuiba kura za urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Na IEBC inasema kuwa itatoa ripoti kamili baada ya uchunguzi wa matamshi hayo ya naibu rais akiwa Marekani. Mwanahabari wetu Martin Mwangi anaarifu zaidi.
Many of our friends know that there have been attempts at trying to reverse the gains we've made as a nation. There have been attempts to try and bring back an imperial presidency, to try and bring back an unaccountable executive.
Ni matamshi ya naibu rais William Ruto akiwa Marekani akidai ipo njama ya kukiuka misingi ya demokrasia kwa kutumia udanganyifu katika uchaguzi wa Agosti. Matamshi hayo yamevutia hisia mseto za pande zaidi kutoka kwa refari wa uchaguzi IEBC. Tume inasema itafanya uchunguzi wake na kama italazimu itamwalika Ruto kujieleza.
All aspirants are bound by the code of conduct, and we shall look at his statement and we shall investigate and we shall report.
IEBC inasisitiza kuwa ipo tayari kufanya uchaguzi wa haki na uwazi na udanganyifu hauna nafasi kamwe.
The results as announced at polling station are final. They'll be availed to you. They'll be availed to the agents of all the candidates. They'll be availed to anybody who has a phone, can take a photo and do their own parallel vote tallying. And so I'm pretty sure that the chances of rigging elections this year are almost nil.
Iwapo naibu rais atapewa mwaliko wa kufika mbele ya jopo maalum la IEBC kufafanua matamshi yake kuhusu njama ya kuiba kura, atakuwa kiongozi wa pili kufanya hivyo baada ya mwakilishi wa wanawake wa Murang'a Sabina Chege aliyeibua mtafaruku wa kisiasa kwa kudai kura ziliibiwa 2017 na kuna uwezo wa kufanya hivyo tena mwaka huu.
Wanafikiria wao ndio wajanja.
Tume ya IEBC imekuwa ikipata shinikizo kutoka kwa Wakenya wa maktaba tofauti tangu kubatilishwa kwa matokeo ya kwanza ya uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 2017 ambapo mahakama ya juu iliamuru IEBC kurudia uchaguzi wa urais baada ya dosari kadhaa kugunduliwa. IEBC inaendelea kutafuta ushirika na wadau tofauti na leo ilikuwa zamu ya kutia saini mkataba wa makubaliano na vyama vya wahariri na wanahabari nchini KUJ kuhusu ushirikiano wakati wa kusambaza matokeo ya uchaguzi. Martin Mwangi, NTV.